Masala ya picha, hawa wanatumia, wanategemea hadithi ya Mtume sallam, hadithi Aisha radhiallahu anha. Mtume katika hadithi, maana muda naona tuongea mukhtasar. Mtume sallam anasema watu wanatengeneza picha hii siku kiyama, waambia huyu wanaadhibiwa katika jahannam. Kwa wengine wanaambia puliza roho, na hawezi kupuliza roho. Katika kauli ya nguvu na sahihi kabisa, Mtume wakati wake sallam hakuna picha ya photograph, ilikuwa hii ya kuchonga na kuchora, kuchonga na kuchora. Ule tabu kufananisha sio sahihi. Na nimesikia wengine nasema kullu musawwir, kila mmoja anatengeneza musawwir yuadhab bihi. Sasa wakati tafsiri musawwir katika hadithi anasema biga, anapiga piga picha. Tafsiri yenyewe kwanza sio sahihi, na mimi nawaambia nasoma aya hii nitafsirie katika sura Ali Imran mwanzo, Mungu anasema huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Kwa tafsiri yake ambayo sio sahihi, yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala anakupigeni picha ndani ya tumbo ya mama zenu. Sasa Mungu anapiga picha au anaumba? Hawa maana yakhluq. Na Mtume anasema hadithi ya musawwirun, anakusudia ni watu wametengeneza kichwa, kuchora huwa, yani kama amefanana, yudahiuna Allah, yudahiuna khalq Allah, wanafanana na jinsi Mungu anaumba. Sasa mtu anapiga picha atengenezi, amegandisha ile picha tu kama kioo ama kama maji. Hata kama anakupiga picha mimi simi, sasa la, nimejitahidi bana, nimekutengeneza, picha yako ile tu kivuli tu nimegandisha. Sasa kuchukua hiyo photograph kupeleka katika picha hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam haramu, haingii hapa. Na katika jina wa Allah al-Musawwir, haya tafsiri piga picha, la wal billah, huwa al-Khaliq. Sasa hadithi ya picha Mtume anakusudia kutengenezwa, kuchora, kuchonga ile watu watababudu. Hii kwanza watu aelewe hivi. Alafu ya pili, leo tunaona Maka, Sheikh Fauzan, wana zetu wote katika hii wanatoa. Sasa picha hii unapiga, tuangalia, unapiga kitu nzuri kwa manufaa wa Waislamu halali, kupiga kitu mbovu mbaya, kina mama uchi haramu. Sasa wewe lengo lako kufikisha wangapi amesoma dini kupitia hii TV. Sasa yani kupiga kurekodi hii sio haramu, wala hao wanasema hao ndugu zetu, mimi namjua, naheshimu kauli yao, lakini kauli yao haina nguvu kabisa. Naam.